Na mshabiki wa Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo kesho kusimamisha nchi ndani ya dakika 90. Kwa hiyo niko na mshabiki wa Yanga amwage sera zake kuhusiana na mechi ya kesho, nini kitatokea kwa majina.
Yeah. Ah, mwanangu kesho ni mauaji yani. Ah, mimi naitwa Venamaina au vipi au unaweza kaniita Venamaina. Kwenye my YouTube channel pia natumia Venamaina. Ya Mbalizi hapa nawakilisha hivyo yani. Yanga kesho mwanangu tunafanya kitu kibaya Simba. Kwanza mimi nikimwonaga Deus Kaseke uwanjani mimi najua gani kila kitu ni uhakika. Kwanza ni mtoto wa nyumbani. Tumempika. Kwa kesho ana goli kama ngapi? Kwa Simba wajiandae sana. Jiandaeni sana Simba.
Sasa kesho wenzenu Simba wanataka kutangazia ubingwa kwenu, nyinyi kama mashabiki wa Yanga hilo mnalipokeaje?
Ah, yani kutangazia ubingwa kwetu, yani hiyo haiwezekani yani. Alafu hiyo itajulikana kesho kuwa Yanga ni nani.
Naona anavyoogopa, anaogopa mapema huyo.
Yaani swali ni kwamba kama ni ubingwa atatafuta yani sehemu nyingine ya kutangazia, lakini kwa Yanga haiwezekani.
Sasa je, wewe kama mshabiki mwingine wa Yanga Afrika unazungumziaje hilo mbungi litakalotokea ndani ya dakika 90?
Yaani na uhakika kabisa kwa sababu na uhakika kwamba ni kwamba kinachofanyika ni kwamba sasa Yanga tulichotuma maombi TFF kwamba tunataka Simba sasa wao watangulie, maana wana tabia kwamba wao wanabaki nyuma, huwa wanachelewa kuingia uwanjani, umeona. Kwa kesho sio sababu ya kusema kwamba sisi namna gani wale waliwahi namna gani vipi, maana huwa wana visingizio vya kusema kwamba wameingia Yanga basi wameshaweka vitu vyao, umeona. Kwa tunachotaka sasa wao watangulie kwanza.
Hayo sio maneno ya uoga.
Sio uoga, yaani sisi tunajiamini, angalia game zote tulizopita.
Huo uoga.
Tunajikubali.
Sasa mbona huwa mnaleta sababu?
Tuna miaka mitatu, Hiyo sio sababu. Tuna miaka mitatu hawajai tufunga. Tuna miaka mitatu hawajai tufunga, wao wenyewe historia wanayo, umeona? Na bado sasa kwanza kwenye kikosi cha kesho hivyo nadhani kama tukimweka pale Ninja, nani atakayepita pale? Atakayepita?
Nani atapita?
Nani?
Ninja yupo.
Wakina Morrison, akina Morrison.
Sasa mama, hebu wape neno kidogo hawa mashabiki wa Yanga, maana wana jazba kuhusiana na mechi ya kesho,
Yupo Morrison.
Unaona mama anapoogopa.
wanajiamini.
Aise, hawa ni waoga kweli. Na mimi nimewaona. Wanataka kikosi cha kitangulie cha Simba. Wanaume wanatanguliaga dimbani. Wanaume hawatangulii dimbani. Inatakiwa mwanamke atangulie dimbani ndio anafuata mwanaume. Umenielewa? Kwa hiyo uhakika kwamba hivi wajiandae kisaikolojia kesho.
Mmesikia mashabiki wa Yanga kesho kwamba mjiandae kisaikolojia.
Kesho ni wao pia na wenyewe wajiandae, wajipange kesho. Kesho wajipange kwa sababu kwa kikosi kilichopo kesho wajipange. Sio wanaanzia, sio wanacheza mpira, wanacheza kama mpira, wenyewe wanacheza mpira ambao unakuwa ueleweki, wanaita mpira biliani, biliani gani? Subiri tushuhudie kesho.
Mnaona Simba wanavyopambana na walivyopambana kwenye mechi za kimataifa. Je, mnaweza kukabiliana nao vizuri?
Sasa mechi za kimataifa, wewe unataka kuniambia mechi za kimataifa alizocheza Simba, unaweza kufanisha na mpira wa Bongo? Mpira wa Bongo ni mgumu. Umeona? Bongo tunajua kwamba Simba ukicheza na nani pale hawatoboi. Umeona? Bongo inaeleweka kabisa, ni tofauti na wanaenda kucheza Al Ahly, wanaenda kucheza kwa nje huko. Kule hakuna mtu ambaye anajua kwamba leo nikimsimamisha Chama pale nani kuna mbadala yake yupo. Lakini Bongo hapo tunajua ukimsimamisha Chama, simamisha Miquissone pale hamna mtu, hamna speed hapa inayotembea pale. Wakina Morrison pale ukizuia nani mwingine anaenda kufunga. Umeona? Kwa mpira wa game la Bongo ni gumu. Kwa hiyo Simba kesho ajipange, anakufa Simba.
Hizo ndo tambwe za mashabiki mtaa wa Mbalizi. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Mbalizi TV. Mnaingia YouTube, Instagram, Twitter na mitandao mingine.